Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na MOZE Iyobo pamoja na Ruby.
Yep.
Sasa hivi naona penzi limenoga, kila mmoja anacheza ashinde mechi zake.
Penzi limetaradadi. Shinde mechi zake. Mambo mazuri sana. Lakini mimi bado japokuwa watu na mimi naungana na watu ambao wanasema kwamba hawa watu mbona hatujaona wakiwa wote yani. Mbona wapostiani wakiwa kwa pamoja?
Hautaki kuona picha za nini?
Yaani ile za pamoja basi. Unajua wapenzi lazima kidogo muwe au hata tu watu wanaenda hata supermarket au yani popote wapo wote waonekana hata wanakula wote, unajua kweli ni wapenzi.
Uoneshe watu wamelala.
Au ndo yale mapenzi, mtu yuko Songea, mwingine yuko huku, zile nimekumisi nini, oh, mlalaje, nije tulale usiku huu, unajua zile. Sasa ndiko tuone kweli sema hawa wote wako hapa Dar es Salaam jijini. Kwa dakika zero tu kukutana na lunch, hata mnachukua video, inashindikana kweli? Au ndo yale yale ya Agnes na Uchebe? Mwisho wa siku unasema kwamba tulikuwa tu ni mchongo tu waumize. Sisi hatuna mahusiano. Nani kwambia mimi na MOZE na mahusiano naye? Ni nani kwambia na Ruby tuna mahusiano? Lakini ndio hivyo wanapostiana. Tuendelee kuamini hivyo hivyo ni wapenzi kama wenyewe walivyojitambulisha toka mwanzo, hadi pale tutakuja kuona mabadiliko yametokea.
Sasa MOZE Iyobo bado anazidi kuandika caption fulani za kumuumiza mwenzake bwana Aunty Ezekiel, ex wake huyo.
Anti. Okay.
Na hapa bwana kaweza kwanza kuposti video ya Ruby akiwa anaimba wimbo wa Zuchu. Unaona sasa hivi kashakuwa mwana WCB.
Ni mwanafamilia kule, na sasa hivi ni nyimbo za usafini tu. Ombe sasa hata asainiwe kule bana Wasafi. Kidogo watu wana enjoy muziki kutoka kwa mwanadada huyu.
Sasa hebu tuangalie kwanza hapo hiyo video ambayo MOZE Iyobo ameweza kuiposti ikimuonesha Ruby akiimba wimbo wa Zuchu.
Zidi ugomvi unichape, penzi la vurugu. Mwandani wangu, penzi letu kwa wabaya, itawachoma.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, MOZE Iyobo akaja akaandika kwamba da, sijui nipewe nini, mpuuzi mimi,
Sijui nipewe nini tu.
mpuuzi mimi.
Sawa.
Mtoto kachagua silaha mwenyewe, usijali baby, umelipata. Anasema Ruby, ushindo wewe tu baby love, iwe jikoni, iwe bafuni, iwe sableni, na hivyo ulivyo, sichelewi kupanda juu ya dari.
MOZE naye Mswahili. Mswahili sana huyu kijana. Mswahili sana huyu Mswahili. Zamani hakuwa hivi huyu.
Yeah?
Zamani hakuwa hivi huyu.
MOZE Iyobo
Kwamba iwe sebleni, bafuni, sebleni, wapi, jikoni.
jikoni
Yaani nasichelewe kupanda juu ya dari. Mambo ni mazito sana. Haya bana, ongeleni kwenu, New Cup in Town. Unaona siri mambo yametadadi mambo.
kembambaka nali alikuwa mnene Aunty Ezekiel.
Kamisi fani. Nani? Aunty Ezekiel. Ya by the way alikuwa ni kidogo umbombo lipo, lakini haka tunasema kama ni English figure wa mdada fulani ambao wembamba wote wanasema ya sisi ni English figure, kina Sesi wa nani. Of course kuna watu maumbo yao ya kizungu.
Yanakiwa na maana kwamba wakuzungu.
Ndio maana Makimamba anasema kwamba wema umbo lako utakuja huku upate mzungu, kwa sababu kwa Afrika wataka mtu mwenye nyama na utachelewa sana kumpata mwenye nyama. Utachelewa sana kumpata mwanaume kwa sababu wanataka kupata msambwa ndani, ukishika sema mtoto yuko vizuri huyu. Akiwa anatembea sio ngongingo ni wowowo. Inatikisika.
Aisee. Huyu hapa kaja akasema kwamba namuona Ruby yule anaelekea WCB kumpitia MOZE Iyobo Road. Kwamba hapo kwenye gari hapo nitakuwa naelekea WCB kumchukua MOZE Iyobo. Sasa kwamba tatizo nyota sasa ndo hawana. Kwa sababu kwamba huko ni nyumba pia, kwamba huko ni nyumbani pia kwa msanii. Kwa sababu kwamba hata mimi alafu ndo sehemu ya kuinuliwa. Yani labda la kwamba yani Ruby anaimba sana, akipata support ya Mondi kama alopewa Zuchu atawahi kufika mbali sana. Kwa hiyo ameanza vizuri.
Kwa hiyo manake
Kwamba watu wanaona kupitia MOZE Iyobo huyo mtoto anaweza akapata support ya Mondi kama shemeji.
akaingia usafini. Lakini pale Wasafi na kuna process kuingia mle. Pale kuna process sana.
Hata tu support ya Mondi.
Ya kuwa anapostiwa nini hata ngoma nini, hata story nini vitu kama vile.
Shemeji. Shemeji ametoa nyimbo mpya.
Ni hatari lakini Mondi, unajua Mondi naye ni hadi za wasanii wake tu sometimes anapiga tu Insta story anatembea zake.
Kumfikia.
Kwa kawaida yani sikiliza kuwa mambo fulani hivi kumpata sio kirahisi. Hata tu wasanii wenzake tu wale ambao wako WCB kumpata bosi ni kazi. Bosi yuko wapi? Namtafuta sana hataonekani. Kwake nimeenda hayupo, si nimeenda kila sehemu hamna. Bosi yuko busy na majukumu mengine ya kitaifa. Ni mtu mkubwa yule. Kwa Kenya kwa kutulia ni hatari sana.
Okay. Huyu hapo mwingine akaja akasema kwamba nasemaje, atumie fursa vizuri. Kwa sababu kwamba na kweli WCB namuita huyu dada. Kwa sababu kwamba tunataka video mkiwa pamoja, msitudangane nyie, msitufanye sisi watoto wadogo.
Hizo ndo tuna sisi wakulungwa tunakuwa tuna doubt. Yes, hivi kweli hapa kuna hakika kweli hawa ni wapenzi au ndo zile zile tu za kwamba hasira hasara unaamua kufanya kitu ili kumkomesha mtu fulani kama alivyokuwa anafanya Uchebe na Agnes.
Huyu mwingine anasema kwamba ndio I say umewaza kama mimi, yani tunataka picha za pamoja. Kwa sababu kwamba wanacheza na akili zetu hawa. Kwa sababu kwamba alafu kweli hawa wanafanya kiki. Kwa sababu kwamba asante studio. Kwa sababu kwamba kiki tu hapa hamna kitu. Kwa sababu kwamba hii ni kiki. Utaniambia baadaye. Kwa sababu kwamba yani unataka uone wakifanya sex kabisa au? Kwa sababu kwamba wako wote hawa wanatuzingua tu. Kwa sababu kwamba tumechoka na nyie, postini picha pamoja au video kama mko pamoja kama ni kweli. Kwa sababu kwamba Ruby kwenye Snap ni Ruby. Ukikutana naye sasa, hebu sitaki dhambi mimi jamani.
Kwamba RUBY akiwa kwenye simu mambo ya kujisnap anaonekana ni RUBY kweli wa ukweli.
Ni Ruby. Ukikutana naye anakuwa nani?
Sasa anakuwa labda ni anakuwa tu mdada wa kawaida, msanii mdogo.
Mwajuma Ndala ndefu. Sasa kwamba hamna jamani, mbona mimi nishawahi kumuona live, ni mzuri sana na ana rangi nzuri. Katika wasanii niliotoka, kwamba katika wasanii naona wanatoka vibaya kwenye picha ni Ruby, ila ni mzuri tu dada wa watu.
Kwa hiyo hapa anaambia live ni mzuri zaidi. Na mwingine ashasema kwamba Hamisa Mobetto ni mzuri live kuliko Hamisa Mobetto ni mzuri kuliko maelezo mnavyoona kwenye picha.
Wewe unasemaje kaka familia?
Hamisa ni mzuri kuliko live kwenye picha, aga anakuwa amezingua zingua, wanamwedit vibaya, lakini live kama zungu fulani hivi, mtoto wa kishombe shombe, sio shombe shombe, mtoto kanyoka.
Sasa kwamba nasema hatari sana, yani mpaka raha jamani. Kwa sababu kwamba wacha we. Kwa hiyo kachagua rungu. Kwa sababu kwamba kwa hiyo ndo umeamua kutusaliti, si ndivyo? Kwa sababu kwamba shemeji yetu huyo. Kwa sababu kwamba MOZE Iyobo, mi naomba tu utoe watoto anasema kwamba mimi naomba tu utoe watoto wa kiunoni kwako mapema, na pia huyo mtoto mzuri fanya usimuumize. Anasema kwamba lazima atoke amekuzalia mtoto. Sio kama Aunty Ezekiel huyo. Wanaomba
Kwani Aunty Ezekiel kumsalia?
hapo sasa.
Watu walimzalia bana.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.